Wananchi ambao wanahudhuria kongamano hilo katika kaunti ya Homa Bay. Lakini kabla ya hayo, serikali imetuma kundi la maafisa maalum kuchunguza chanzo cha vurugu zilizozuka katika mji wa Siakago, kaunti ya Embu mapema juma hili kati ya wakazi na wauzaji wa muguka kutoka kaunti ya Meru iliyowaacha wengi na majeraha na kusababisha hasara mamilioni ya pesa. Akizungumza hii leo katika eneo la Siakago, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amewaahidi wakazi kuwa yeyote aliyehusika na uharibifu huo atachukuliwa hatua, huku akionya maafisa wa polisi akionya umma pamoja na maafisa wa polisi ambao huenda walihusika kwa njia moja au nyingine na kisa hicho kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Mfanyi biashara mmoja ambaye duka lake liliporwa na kupoteza mali yenye thamani ya shilingi milioni 5 anadai kuwa kanda za CCTV zinaonyesha maafisa wa polisi wakiwalinda waporaji.
Usaidizi kwa kitengo ili ambayo inapaswa, wanaambiwa alete karamu. Hiyo ni ungwana kweli? Ndiyo maana tumesema ya kwamba, na ndiyo maana Rais wa Jamhuri jana alitoa amri ya wale ambao wakuu wa usalama hapa Siakago waondolewe mara moja. We have very few elements, wachache ambao wanaweza haribu jina ya kikosi ya polisi ambao inafanya kazi vizuri. Wale wandogo au ndio tunasema lazima tuchukulie hatua kama serikali. Ukiona unafanyiwa kazi vibaya pale katika police station ya hapa ama police station ile ingine, sio kumaanisha polisi wote wako namna hiyo. Toa ripoti.
Viongozi wa makanisa ya Kipentekoste wamelaani tukio hilo la Jumatatu na